Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlu aljazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-raha wa huwa as-sami'u li jami'i aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma awla wa asda wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Tumekutana katika hii siku njema na katika hii saa yenye baraka, na huenda ikawa ndiyo saa ya majibu ya dua yetu. Tusemeni inshallah. Inshallah. Tunasema siku njema kwa sababu ni siku ya Ijumaa, ndiyo siku tukufu, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba baba yetu Adam, na siku hii ya leo ndio siku ambayo Allah alimuingiza peponi baba yetu Adam, na ndiyo siku ambayo kwa mafundisho ya Mtume Muhammad kitakuja kusimama kiyama, na ndiyo siku ambayo watu wa peponi yazuruna Allaha fi kulli aljumaa, watakuwa wanamtembelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila siku ya Ijumaa. Yaani watu wa peponi kila siku ya Ijumaa watakuwa wanamtembelea Allah Tabaraka wa Taala, na yeye Allah atawaambia tamannau alayya mashi'tum, tamanini kutoka kwangu vile munavyovitaka. Fayaltafituna ila alulamai, watu wa peponi watawageukia wanawachuoni, watawauliza madha na tamanna, tutamani kitu gani? Kisha wanawazuoni watawaambia tamanna wa minhu kadha wa kadha, tamanini kutoka kwake mambo kadha wa kadha. Itakuwa ni siku ya Ijumaa. Na siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia linapatikana lile saa la majibu, saatul ijaba. Yaani mja wa Allah akinyanyua mikono kumuomba Allah kwa shida mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu hairejeshi ile mikono patupu, isipokuwa lazima Allah atamjibu. Labda ukosee wewe katika kuomba. Maana kuna mtu mwingine anakosea katika kuomba. Anakosea vipi? Anakuwa hana imani, hana yakini, hana uhakika kwamba lile analoliomba atajibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huko ni kukosea. Ndio kuna mtu mmoja aliambiwa aombe, yeye akaomba, yeye Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie niwe kama Bakhresa. Kisha yeye mwenyewe akaguna, inawezekana wapi? Niwe kama Bakhresa, inawezekana wapi? Basi ya Rabbi nakuomba nijalie nipate nyumba niweze kuishi na familia yangu. Kisha yeye mwenyewe akasema, nyumba hata kiwanja sina. Kisha akasema, ya Rabbi basi nakuomba nijalie hata gari ili niweze kuenjoy basi katika maisha haya. Yeye mwenyewe akasema, gari hata bodaboda sina. Basi alishuka mpaka kwenye baskeli. Sasa huyu hawezi kupewa. Na wewe usiwe kama huyu. Allah Anaweza akaonyesha maajabu kupitia wewe, jambo ambalo wewe ulikuwa hulitarajii, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa. Kwa tunapomuomba Allah tusiwe na mashaka mashaka hivi, tusiwe na wasiwasi hivi. Tunaweza tukajibiwa au tusijibiwe, hayo ni mashaka, hatakiwi mtu kuwa nayo katika dua. Kwa hiyo siku ya Ijumaa kuna saa moja, saa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukinyanyua mikono kumwomba Allah, Allah hairejeshi patupu hiyo mikono, lazima atakujibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na saa yenyewe wanawazuoni wakafuatilia kwa mafundisho hayo hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakabaini kwamba ni baada salati al-asri wa qabla ghurubi shams, baada ya swala la asri na kabla ya kuzama jua. Hapa katikati kuna lisaa ambalo mja wa Allah akimuomba Allah basi lazima hujibiwa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua tutakayoifanya leo iwe imesadifu kwenye lile saa la majibu. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Leo tumeandika maandishi kwenye malighafi ya yai. Hayo maandishi yaliyoandikwa hapo ni Qur'ani tukufu, ayatu ibtali sihri wa ayatu halli liluqad. Ni aya kwa ajili ya kubatilisha uchawi, lakini pia ni aya kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Hii Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu akasema tibyanan likulli shay, ni ufafanuzi wa kila jambo, ni ufumbuzi wa kila jambo. Hii Qur'ani hii, ikiwa una jambo lako la kiafya, ufumbuzi wake uko ndani ya Qur'ani. Una jambo lako la kimaisha, labda umetatizika katika mali au katika biashara au katika ndoa na kadhalika, basi ufumbuzi wake unapatikana ndani ya Qur'ani. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema Qur'ani tibyanan likulli shay, ni ufafanuzi, ni ufumbuzi wa kila jambo. Ni wewe mwenyewe tu ujue namna utakavyoitumia Qur'ani. Tazama ndani ya Qur'ani katika Suratul Hashri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Allah anasema lau tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya mlima, la ra'aitahu khashi'a, ungeuona huo mlima unanyenyekea, mutasaddia, unapasuka pasuka vipande, min khashyati llah, kwa sababu ya kumwogopa nani? Kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah alipoisoma aya hii alisema maneno haya. Yasikilize kwa makini haya maneno, huenda ikawa ndio msaada wako wa kufanikiwa, huenda ikawa ndio msaada wako wa kujinasua kutoka katika dimbwi la mashakili. Alipoisoma aya hii mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah akasema maneno haya: kaifa tuqawimu al-adwaa kalama rabbil ardi was-samaa, hivi maradhi yanawezaje kushindana na maneno ya Mwenyezi Mungu mlezi wa mbingu na ardhi? Alladhi law nazala ala aljibali lasadaaha, maneno ambayo kama yangeshuka juu ya mlima yangeupasua pasua, au ala al-ardhi laqata'aha, au yangeshuka juu ya ardhi yangeikatakata vipande hiyo ardhi. Sasa maradhi yanawezaje kusimama na kupambana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayofanya kazi kwa sampuli hii? Jawabu ni kwamba hakuna gonjwa la aina yoyote, hakuna tatizo la kimaisha la aina yoyote linaloweza kusimama na kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima lenyewe litashindwa, lazima tatizo litaondoka. Labda huwe una imani, huwe una yakini, lakini kama unayo imani, unayo yakini, matatizo yataondoka kupitia maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanawachuoni huyu Ibnul Qayyim al-Jawziyya hakuishia hapo, alisema Man lam yakfihi alquranu fala kafahu Allah, yeyote ambaye haamini kwamba Qur'ani inaweza ikamtosha, basi mtu huyo hatotoshelezwa na Allah. Ikiwa wewe huamini kwamba Qur'ani inaweza ikakutosha, Allah hawezi kukutosheleza kwa sababu huna imani kwamba Qur'ani inatosheleza. Maana kuna mtu mwingine mpaka aongezee na ushirikina, mpaka avae kipembe cha ng'ombe hivi, na huenda anaenda nako mpaka kwenye swala, kile kijipembe anaenda nacho mpaka kwenye swala, akikaa tahiyatu kikimchoma hivi anashtuka kile kipembe. Wapo watu wanakwenda na vijipembe, haamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosheleza. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema man lam yakfihi al-Qur'anu fala kafahu Allah, asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosha, basi mtu huyo hawezi kutoshelezwa na Allah. Wa man lam yashfihi fala shafahu Allah, na asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumponya, basi mtu huyo hawezi kuponywa na Allah. Na ndio maana utaona watu wengi wanahangaika kwa sababu imani zao hazijatulia, imani zao bado zinazengazenga. Nimeanza na utangulizi huu kwa sababu kwenye mayai hayo tumeandika ayatu ibtalu lisihiri, zile aya ambazo hutumika kwa ajili ya kubatilisha uchawi, aya ambazo hutumika lihali luqadi, kwa ajili ya kufungua yale mafundo ya kichawi. Na nitakutajieni aya ambazo zimeandikwa. Kuna wengine walikuwa hawataki kwenda kwa yule kijana, yule kijana afanya kuangalizia, nimemwandikia pembeni. Ndicho kilichoandikwa kwenye yai. Qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Ni maneno ambayo Nabiullahi Musa alayhi salamu aliyasema pindi wale wachawi walipogeuza zile silaha zao na makambakamba yao yakawa ni majoka. Nabiullahi Musa akasema majiitum bihi sihru, mlichokuja nacho nyinyi ni uchawi, mlichokuja nacho ni uchawi. Inna Allaha sayubtiluhu, hakika Mwenyezi Mungu ataubatilisha huo uchawi. Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, hakika Mwenyezi Mungu haachi vikatengemaa vitendo vya watu waovu. Ikiwa wewe umerogwa, hivyo ni vitendo vya watu waovu kukufanyia wewe. Umefungwa kwenye mali, ni vitendo vya watu waovu wamekufanyia wewe. Umefungwa kwenye ndoa, ni vitendo vya watu waovu wamekufanyia. Sasa tunarejea pale pale kilichoandikwa, inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, hakika Mwenyezi Mungu haachi vikatengemaa vitendo vya watu waovu. Haya ndiyo yaliyoandikwa kwenye hilo yai. Hakuna figisu figisu kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Allah hayavukwi na mwema wala muovu, hayana figisu figisu. Labda wewe huna imani, huna yakini, lakini kama unayo imani ya kutosha, una yakini ya kutosha kwamba maneno ya Allah yanatosheleza, maneno ya Allah yanaponya, ni kweli yanakwenda kukuponya biidhnillahi alkarim. Na mimi ninaamini tunakwenda kuponywa, tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Hicho ndicho kilichoandikwa kwenye mayai hayo. Matumizi, ukifika nyumbani unachotakiwa kukifanya, lichemshe hivyo hivyo likiwa na maandishi. Ukishalichemsha limewiva, liache lipoe. Limekushapoa limenye vizuri kabisa, maanake linakuwa limekushapata na dua pia, lakini pia aya za Qur'ani ziliandikwa juu. Kwa hiyo linapikwa kwa ayati al-Qur'an, aya za Qur'ani, lakini linapikwa baada ya kuwa limefanyiwa kisomo. Umekwisha limenya, kisha tia nia. E Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika hii siku njema na katika hii saa yenye baraka, na huenda kwangu ndio ikawa ni saa ya majibu. Na iliombwa dua katika saa ya majibu ambayo ni siku ya Ijumaa. Ya Rabbi, nakuomba kama kuna aina yeyote ya uchawi iliyoko katika mwili wangu, kwa siri ya aya iliyoandikwa kwenye yai hili, na kuomba ubatilishe huo uchawi. Lakini kama kuna miguso ya kishetani, ya Rabbi, na kuomba uiondoshe miguso hiyo. Na kama kuna vifungo nimefungwa mimi kwenye mali, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, Ya Rabbi, nakuomba vifungue vifungo hivyo, na kama kuna hasadi na vijicho, ya Rabbi, kwa siri iliyojificha kwenye aya hii iliyokuwa imeandikwa kwenye yai hili, na kuomba uniondoshee hasadi hizo, uniondoshee na vijicho hivyo. Kisha ukishamaliza kunuia, na mengine utaongezea wewe. Manuizi ni lile ambalo wewe unatakaliwe, sio mpaka kile alichokisema shekhe. Na kama utakuwa hujaelewa, una smartphone, unafungua tu Zainab Online TV au Abu Jadawi Online TV, unapeleka pale kwenye maneno haya. Unaweza ukachukua kalamu ukayanakili pembeni, ukawa unasoma kama utahitaji, lakini hakuna haja. Kila mmoja anajua shida yake. Na kama hauna smartphone, una kiswaswadu, ndio shauri yako tena. Tunaelewana eh? Basi ukishamaliza we kula lile yai, tafuna kabisa, kula kisha meza, halafu chukua kombe hili kisha linywe lote saa hiyo hiyo, usibakishe. Kuna mtu anashindwa kunywa robo lita. Hii si ni robo lita au nusu lita? Robo lita, nusu lita, unashindwa kumaliza, basi wewe sindikizia na kombe. Kwenye kombe hili ndio tumeandika aya za kutosha. Zipo aya za kuadhibu mashetani kwenye kombe hili. Ziko aya za kufungua mafundo ya kishetani kwenye kombe hili. Ziko aya za kuondosha hasadi. Wa ayakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lilalamin. Ni aya za kuondosha vijicho, kuondosha hasadi, zote zimeandikwa kwenye kombe hili. Lakini pia tumeandika aya za kutia nuru. Kuna baadhi ya watu nuru zao zimefifizwa kuanzia kwenye njia za damu. Yeye anang'ang'ania kuoga nje tu, lakini kumbe tatizo liko ndani ya mwili. Ndio maana tunasema tumia kombe hili, utakunywa. Kombe hili litaingia kwenye mfumo wa damu. Tuliambizana mwanadamu ana utumbo mpana na utumbo mwembamba, na tukazungumzia namna vitu hivi viwili vinavyofanya kazi, na kuna baadhi ya vitu lazima vipelekwe katika mwili. Kwa kuna baadhi ya matatizo yako ndani ya mwili, haitoshi kuoga na haitoshi kujifukiza, bali pia inatosha lazima utumie kufanya nini? Kula au kunywa. Ndiyo maana lile yai utakula, kisha kombe hili utakunywa. Halafu baada ya hapo jikague kwenye mambo yako. Tuwe na kawaida ya kujikagua. Kuna mtu mwingine anafanikiwa lakini hajui kama kafanikiwa, kwa sababu hatuna kawaida ya kujikagua. Yeye akipata kitu anaona akapata kwa akili yake, kumbe ni dua imemsaidia. Baada ya kuomba Allah amefanya nini? Allah amemjibu. Kwa hiyo inshallah tutaingia kwenye dua, lakini kwanza tulipate kombe hili kwa sadaka shilingi 1000 tu. Kwa hiyo inshallah njoeni hapa, kila mmoja na shilingi 1000 yake ili aweze kujipatia kombe.